Mtazamaji wa Kishamba TV, nipo na mchambuzi wa soka nchini. Huyu ni Farasi wa Vita maarufu sana, anafahamika hivyo, ni mchambuzi wa soka nchini. Nitakuwa naye hapa kuyajadili mambo mengi sana kuhusiana na michezo, ligi yetu ya Tanzania, lakini pia fainali ya kombe la shirikisho ambapo mnyama Simba yeye tayari ametinga hatua hiyo. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Kaka, kwema?
Kwema ndugu yangu Irene, mambo yanaendaje?
Safi tu, uko vizuri?
Mungu ni mwema, alhamdulillah.
Sawa, tuanzie hapa. Simba Sport Club imefanikiwa kutinga hatua ya fainali na wana Simba wengi wameonyeshwa kushangilia sana. Simba ni nini ambacho kimewasaidia kufika hatua hii ya fainali?
Yeah, of course ni mipango na pengine tunaweza tukaamini bahati pia imekuwa upande wao, licha ya kwamba kuna asilimia watu wanaamini kwenye mpira au maendeleo ya mpira bahati huwa haihusiki, lakini wakati mwingine binadamu yoyote ameumbiwa bahati, ndio maana kuna neno la bahati. Kwa maana yake kama lisinge kuwepo neno la bahati, pengine hapo tusingeamini kama kuna wakati wa bahati ipo. So kilichowasaidia Simba ni bahati ilikuwa upande wao kwamba msimu huu wameweza kuwa na hamasa ndani ya uwanja na nje ya uwanja, lakini kumekuwepo na mwamko wa viongozi wote wa Simba kuwa na unit, ndio sababu kubwa. Miaka kadhaa nyuma hapo tulikuwa tunaona Simba ambayo imegawanyika, yani unaiona Simba ya Mangungu, unaiona Simba ya Mo Dewji iko pembeni. Kuna wakati mwingine try naye try again anaonekana naye na timu yake fulani, lakini sasa hivi wamekuwa na unit. Umemwona mzee Magori akaongezeka pale, mzee Azim Dewji. Kwa hiyo unit kwanza ndiyo ambayo shabaha ya ushindi, lakini pia mafanikio haya ni yanaanza kwa yule ambaye aliwaletea jina la Fadlu David kama moja ya watu wanaostahili kuiongoza Simba kwenye msimu huu. Yule ndiye ambaye siri ya mafanikio ameibeba yeye. Wamepita makocha hapa, tunaona kabisa kuna namna ambavyo wanakuwa wanatofautiana na falsafa za Simba. Sasa hii imekuwa ni bondi nzuri kwa sasa. Simba ndio ambayo imefanikisha kuleta haya mafanikio ambayo tunaona hadi sasa wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Haina maana ya kwamba kikosi cha sasa cha Simba ni bora kuliko kikosi cha Simba cha misimu miwili au msimu hata msimu uliopita tu, cha kina Chama, kina Saido, kina nani. Ni ukikaa chini ukatulia, unaweza ukagundua labda pengine kile kikosi kilikuwa ni bora kuliko hiki, lakini kile kikosi kilishindwa kufanya makubwa kwa sababu ya kutokuwepo na unit kwenye management. Sasa hawa hapa wamekutana na unit nzuri, wamekutana na mwamko, Mo Dewji karudi ndani ya bodi moja kwa moja, tofauti na ile rais wa heshima yuko pembeni. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea, lakini bila kusahau sapoti kubwa ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, ambaye amekuwa kipenzi sana wa mpira, michezo yote tunaona kwenye ngumi, kwenye nini. Kwa hiyo hawa wote kwa pamoja ndio shabaha ya ushindi kwa Simba Sports hadi kufika fainali ya kombe la shirikisho.
Fadlu Davids anafanikiwa kuwapeleka Simba hatua ya fainali baada ya miaka takribani 30. Tunaweza tukasema huyu ndo kocha bora ambaye hakuwahi kutokea kwenye klabu ya Simba.
Kwangu mimi nakataa. Yaani kwangu mimi nakataa kama Fadlu Davids ndiye kocha bora tangu Simba labda ianzishwe, hata tuseme Simba ya miaka ya karibuni. Siamini kama ni bora. On paper huenda akawa ni moja ya makocha dhaifu sana waliowahi kuja kuifundisha Simba, kwa sababu ameshashusha daraja sijui timu, amekuwa kocha msaidizi kwa muda mrefu sana, hana mafanikio kwenye ukocha, lakini mafanikio yake kaja kuyachukua Simba, na haya mafanikio tumeyaona kwenye msimu wake wa kwanza kwenye mkataba wa miaka miwili ambao amesaini. Lakini haitoshi sisi kuamini kwamba Fadlu Davids ndio kocha bora kuwahi kutokea Simba, eti ni kocha bora kuliko tuseme Pierre Lechantre. Utakuwa unachekesha ukisema hivyo. Pierre Lechantre CV yake ni nzuri kabisa, kocha ambaye hata leo ukimuuliza Samuel Eto'o, mmoja makocha ambao wameboresha kiwango chao na kuisaidia Cameroon kuwa kubwa kimataifa, atamtaja Pierre, sio? Sasa huwezi ukamweka Fadlu eti kwa sababu Pierre alishindwa, Fadlu kaja kufanikiwa. Kwa ndio maana nimesema ni upepo na unity na hamasa ambayo amekutana nayo ndio ambayo imekuwa bora. Lakini ukitafuta hata makocha watatu bora waliowahi kuifundisha Simba ambao mimi nawakumbuka, Fadlu Davids amna anaweza kawa watatu. Lakini hapo mbele yake ni kuna makocha ambao bora wamesha kupita Simba, isipokuwa walipishana tu na bahati. Hata duniani kwa maana ya Ulaya tunaona kuna makocha ambao wanakuwa wazuri ila wanaenda timu ambayo imeparanganyika. Kwa mfano nilikuwa namtolea mfano Ruben Amorim wa Manchester United, ni moja makocha bora sana hata ukitazama namna ambavyo anatengeneza mbinu zake ndani ya uwanja, lakini unaweza ukakuta asifanikiwe kwenye maisha yake kama ataendelea kudumu ndani ya Manchester United hii ambayo mashetani yake yamelala usingizi Ambao hauamki leo wala kesho. Kwa ni changamoto nyingine. So Fadlu kakutana na Simba ambayo imesisimka tu, lakini sio kwamba ni kocha bora kuwahi kutokea ndani ya klabu ya Simba.
Kufika fainali ya kombe la shirikisho kwa klabu ya Simba, kirudi sasa kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa ambao walikuwa wanaishia hatua ya robo fainali, huenda ikaleta taswira nzuri kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Of course, asilimia kubwa ya mtu yoyote ambaye ni mwelewa wa mchezo wa mpira wa miguu, ukiachilia ushabiki, yani aache ushabiki, akae chini tu kama shabiki wa mpira wa miguu, muulize swali hili kwamba Simba kaishia kafika fainali, achilia mbali kuchukua ubingwa ama kutokuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini kwa nafasi aliyofika, alafu mchukue Yanga Afrika ambaye naye kafuzu klabu bingwa hadi sasa hivi. Maana Simba obvious, siamini kama kuna mechi atazipoteza kwenye ligi kwa ashindwe kwenda klabu bingwa, atashinda tu hizo mechi no matter atakuwa bingwa ligi kwa uvipi, lakini ana nafasi ya kuwa ushiriki wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa muulize kati ya Simba na Yanga, ipi una matumaini nayo kwa msimu ujao itafika mbali kwenye klabu bingwa? Atakuchekesha na atakushangaza mtu ambaye atakujibu ni Young Africans. Yaani kwa nini Young Africans ambayo kwenye klabu bingwa msimu uliopita kaishia hatua ya makundi, sio Young Africans ambaye hana rekodi nzuri kwenye klabu bingwa? Kwa nini usiipe Simba imani ambayo imecheza mara nyingi zaidi robo finali ya kombe klabu bingwa Afrika, lakini ndio timu ambayo ipo kwenye rhythm nzuri hadi sasa kwenda kuwa bingwa kwenye michuano mikubwa, kwa sababu anaingia na ujasiri. Kafika fainali ya kombe la shirikisho, ana medali, kapigwa hajapigwa kuchukua ubingwa, tuiache hiyo. Yaani tuchukulie kama kashapoteza. Kwamba ataingia na ujasiri zaidi kwamba kumbe kwenye kombe la shirikisho mimi ni mkubwa sana. Ndio maana nimeshiriki tu baada ya muda mrefu kutoshiriki, nimeenda kucheza hadi fainali. Kumbe mimi level yangu ni huku klabu bingwa. Maana yake kama level yangu ni klabu bingwa, natakiwa nipambane zaidi. Aha, kumbe kwenye nchi zote 54 za Afrika, Simba Sports ni timu ambayo inashika nafasi ya 4 kwa ubora. Kuna timu nyingi sana Afrika, lakini Simba iko nafasi ya 4. Kumbe ule ukubwa wa nafasi ya 4 ana uwezo wa kuupambania kupitia michuano hii ya klabu bingwa, akawa namba 3, namba 2 au namba 1. Sasa ni rahisi kwa Simba kwenda kuchukua hata ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika kuliko Yanga, ambao Yanga sasa tufanya nawaza step moja mbele kutoka nafasi aliyopo Afrika kwenye ranking kuitafuta inayofuata bado kimbembe, lakini kutoka kwenye ile level atakayoipata kutoka tu kwenye hatua ya makundi kuanza kufika robo finali na kujenga DNA ya kufika robo finali, bado itakuwa ni wakati wa kutengeneza. Yeye anatengeneza wakati Simba gari limewaka la kuondoka. So Simba atakuwa na matumaini makubwa ya kufika mbali kwa msimu ujao kwenye klabu bingwa kuliko Yanga Afrika. Haimaanishi kwamba Yanga hatofika mbali, anaweza akafika mbali zaidi ya Simba kutokana na hali yenyewe ya mpira ni kwamba unamotea mwenzako sikio kama mkaji. Lakini tu on paper, tukikaa chini tuzungumze, Simba ana opportunity kubwa sana kufika mbali klabu bingwa lakini kuliko Yanga Afrika.
Msimu uliopita, msimu wa 2022 2023, Young Africans alifanikiwa kutinga hatua ya fainali ya mashindano haya ya shirikisho. Sasa hivi tena Simba naye ametinga hatua ya fainali mashindano ya shirikisho. Tunaiona kuingiza kwa kushiriki fainali kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho kuna nafasi kubwa sana kwa hapa kwetu Tanzania. Unaiona baada ya miaka kadhaa huenda tukaleta kombe,
Mimi siamini kwenye miaka kadhaa. Miaka kadhaa unajua unakuwa umeikadiria mingi sana. Lakini mimi naamini hii ni 2024 25, tuna msimu wa 2025 26, 26 27. Kwenye hii misimu miwili tuna nafasi ya timu yetu mojawapo, kama si Simba basi Young Africans kuleta ubingwa wa klabu bingwa, sio kombe la shirikisho. Yeah, kwa hiyo sisi ukikaa chini ukatulia unagundua ni rahisi kwa timu, kwa nchi yetu ya Tanzania kuanza kupokea ubingwa wa klabu bingwa wa kombe la wa klabu bingwa Afrika kuliko kombe la shirikisho. Kwa nini? Simba na Yanga wamekuwa na karba ya kutaka ufalme kuanzia ligi ya ndani. Simba na Yanga watakuwa wanashindana kumaliza wa kwanza na wa pili. Manake hawa wote utakuwa unawapeleka kwenye klabu bingwa. Nafasi ya tatu na ya nne au mshindi wa CRDB ndiye ambao wataenda kombe la shirikisho, ambako kwa haraka haraka utamwona Azam na Singida. Ubaya ni kwamba Azam na Singida sidhani kama kuna Mtanzania ana matumaini nao. Yaani utumie uzalendo ama usitumie uzalendo, whatever the case, auoni Azam, uioni Singida kwenye kombe la shirikisho watakupa ubingwa kwenye miaka ya hivi karibuni.
licha ya uwekezaji ambao wameufanya Singida.
Singida bwana. Yaani Singida pia uwekezaji wao pia una mashaka na maswali. Unajua mimi sibarikiwi sana na uwekezaji wa Singida Black Stars. Niwe mkweli. Mimi nauona uwekezaji wao kidogo kwangu hauko smart. Siku zote unapojenga nyumba nzuri ya kifahari ya kuvutia, Mainjinia wote wanakwambia anza na msingi bora sana huku chini. Ukianza na msingi bora, utakuja katikati hapo utaweka sijui kitu gani bora, maana yake hata zile nguzo utakazozisimamisha kufika kwenye kilele chako zitakuwa bora hadi kilele chako kwenye top floor patakuwa bora. Sasa Singida wao wameanza kujenga juu. Yaani wameanza kujenga kwanza kutaka mafanikio, kutaka ubingwa. Yaani wao wanataka ubingwa. Ukiangalia hata kwenye management yao bado kuna haiko smart kihivyo, uongozi huu yani hauko huru. Ni kama tu kikundi cha watu kimechukuliwa, lakini hawako huru. Mimi naamini wanaweza wakachukia kwa kauli hii, lakini moyoni mwenyewe akikaa moyoni mwao wanajua kabisa sisi hatuko huru kwenye maamuzi. Pengine Singida viongozi wake wale wangekuwa huru kwenye maamuzi, timu ingekuwa kubwa sana na ingeweza kufika mbali. Lakini unakuja kushangaa tu timu imeibuka tu vup, inataka ubingwa, vup, inataka kila shindano wanataka washiriki. Hakuna timu kama hivyo. Yaani wewe kila shindano linalotokea bahati mbaya nzuri, Singida wao wanataka washiriki tu, afu hawafiki mbali.
Kutokana na uwekezaji waliofanya, wanaamini wanaweza kubeba kila kikombe.
Mimi nafikiri misingi mizuri wangeanza kwanza kutengeneza Academy Strong, ambayo Academy Strong wangetengeneza majengo ya ofisi, kwa sababu majengo tu ya ofisi ya Singida kama umewahi kuyaona Irene utanionyesha. Lakini tunionyeshe ofisi za Singida Black Stars ziko wapi. Tunatamani kuona jengo kwanza, ujue kila kitu, biashara ni ofisi. Tuoneshe ofisi yako, tuoneshe duka lako la kuuza jezi. Of course duka nililiona lipo, lakini na shida na ofisi. Na watuoneshe structure zao za utendaji zikoje. Sio hivi tu timu imeibuka kwa sababu ina watu, ina nguvu, inataka ubingwa. Kwa hiyo Singida ni watoe kwanza. Ila Azam hawa ndo kidogo nahisi kuna bundi ambayo wanatakiwa wamtimue kuanzia CEO nani nani nani, wote watoke kwanza, waje watu wengine, naamini Azam watafika mbali. So kwangu mimi Singida na Azam siwaoni wakituletea kikombe cha shirikisho miaka ya hivi karibuni, lakini Simba na Yanga nawaona wanatuletea klabu bingwa barani Afrika miaka ya hivi karibuni.
Sawa, tuhame huko turudi kwa mpinzani wa Simba ambaye ni RS Berkane. Simba mara baada ya kumjua mpinzani wao kwamba ni RS Berkane, wameonekana kwanza kupata nguvu, kutoonyesha kumuogopa kwa sababu walishaweza kukutana naye. Ni kweli tunaweza tukasema RS Berkane hawezi kuizuia Simba kuchukua ubingwa?
Kuweza kumzuia inawezekana. RS Berkane kumzuia Simba Sports kuwa bingwa inawezekana kabisa kwa 100%. Lakini anaweza vipi sasa? Hapo ndiko changamoto zilipo. Kwangu Simba naiona inaenda kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika mbele ya RS Berkane kwenye hii mechi, kwa sababu kuu mbili au tatu ambazo niko nazo. Ya kwanza ni kwamba atmosphere ya pale Morocco, kwamba kocha Fadraman Davids anaifahamu, ameshawahi kufundisha FAR Rabat, amekaa kwa muda mrefu, amefanikiwa kuchukua taji na FAR Rabat. Kwa hiyo kama aliweza kuchukua na unbeaten ikiwepo, maana yake aliweza kuwaadhibu, licha ya kwamba alikuwa kocha msaidizi, lakini kuna namna alishiriki kuwaadhibu Berkane, sio? Kwa kama aliweza kufanikiwa hivyo, kuna namna yoyote ambavyo anaijua ladha ya kuwafunga Berkane. Lakini vile vile hata yeye kocha anasema mechi ambayo alikuwa anaiogopa zaidi ni ya hawa Stellenbosch, lakini alivyovuka anaamini kabisa Berkane mtihani wao kuuvuka ni rahisi kuliko wa Stellenbosch, kwa sababu timu ya hii ya Stellenbosch namna ambavyo inacheza, kwanza ilikuwa inacheza kama hawana cha kupoteza. Yani wao ndio mara kwanza wanashiriki, no matter watolewe na hakuna anayewazomea, hawana pressure. Yani wao walikuja wao kama wao kupambana. Sasa wanakutana na Simba ambayo ina pressure nyuma, lakini kaweza kuvuka kwenye timu ambayo imekuja bila pressure. Hata aina ya uchezaji si wabovu wale, wale sio Marumo Gallants. Yani wale ni timu fulani ambayo yenye hadhi hata kupigania ubingwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini Simba ameweza kuvuka kwa namna ambavyo amecheza, na ilikuwa ni tough game kwa sababu tumetusubiria hadi ma VAR ameamua hivi na vile, wengine wanaamini bado sijui goli la Simba lilolipata lilikuwa ni offside. Yani ndio mechi ugumu wake ilikuwa hivyo. Lakini kwa Berkane kuna opportunity nyingi sana ambazo Simba atanufaika. Anaanzia ugenini, sio? Manake kama Simba anaanzia ugenini ni mtihani mitatu tu anaweza akaingia nayo. Cha kwanza nikatafute sare ambapo mimi nije nimalize huku game. Imeshindikana sare, basi wamekuja bora, basi wamekufunga moja. Amna wamekufunga mbili. Kitazama hapo unagundua kwamba kwa Simba Sports kuanzia ugenini ina opportunity kwao kuweza kuwa mabingwa, kwa sababu kule ndo amna kafungwa goli 2-2. Goli 2-2 Simba kwa Mkapa anaweza kuzipindua akashinda hata 3-0 na akafanikiwa kusonga mbele, kitu ambacho kinawezekana. Nitaingia na mashaka kama Simba atafungwa goli 3 au 4 Kule Morocco, kitu ambacho usikioni kwa Simba akishinda goli 4 hapa. Alishawahi kutokea hivyo, akifungwa goli 4 South Africa, akaja hapa akaisha goli 3 akatolewa yeye. Kwa hiyo kufungwa goli 3 kwa Simba kule itakuwa ni mtihani, lakini sioni kama Simba anaweza akaruhusu goli 3 ugenini, licha ya kwamba ubora wa Berkane ni kukufunga kwanza pale pale kwa goli nyingi, lakini sio kwa Simba hii. Simba ambayo ina kiu ya mafanikio, Simba ambayo hata kwenye super computer kiingiza anapewa Simba opportunity kubwa kuwa bingwa mbele ya RS Berkane. So kwangu mimi Simba ana nafasi kubwa kuwa bingwa kwa sababu ana advantage ya kuchezea nyumbani, kumalizia mechi yake ya mwisho, lakini vile vile anatamani kuwazodoa Yanga Afrika, walishindwa kuchukua, yeye kachukua. Lakini pia faida nyingine ni Fadlu Davids anaijua Berkane, amekaa Morocco, amefundisha Morocco, amechukua ubingwa wa ligi ya Morocco na Berkane ikishiriki, lakini aliweza kuwazidi. Maana yake nafasi kubwa kabisa kwa Simba kuwa bingwa, ambacho sikioni kwa Berkane wanaweza kanufaika na Simba. Sikioni, yani najaribu kuangalia udhaifu wa Simba ambao watanufaika nao Berkane. Siuoni haraka haraka.
Tukitazama takwimu za Simba Sport Club lakini takwimu za RS Berkane, ni nani ambaye anaingia kama underdog kwenye mechi hiyo?
Oh, ni RS Berkane. Berkane anaingia kama underdog na ni underdog of course. Kwenye ranking Simba anaonekana kwenye jedwali pale nafasi ya 4. Berkane haonekani kabisa, sio? Maana yake kwenye ranking Simba yuko mbele ya Berkane, lakini kitakachomfanya Berkane aonekane bora ni kwa sababu yana experience ya kuchukua hili taji. Ameshiriki fainali nyingi kwenye haya mashindano kuliko Simba. Naiona nafasi ya Simba kuwa bingwa kwa sababu na underdog wa hii mechi ni Berkane bila shaka kabisa.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Huyo ni mchambuzi wa soka nchini, Farasi wa Vita. Umemsikia hapa amezungumza vitu vingi sana. Amefafanua RS Berkane kwenye vitu vingi sana. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji.